Katika bunge na katika baraza la wawakilishi nawapongeza sana, na hata kwa madiwani nao nawapongeza sana. Kazi ya kuongoza haina ukomo, inaendelea. Shabaha ya semina yetu ya siku mbili ameisema vizuri mkuu wa idara ya organization ndugu Pereira, na mimi naridhishwa na maandalizi yaliyofanywa, na ni matarajio yangu makubwa kwamba tutasema kwa uwazi, lakini kwa ukweli na kwa nia ya dhati ya kuimarisha chama chetu. Secretariat iliamua kikao hiki cha pamoja kwa lengo la kuimarishana, lakini matarajio ya kikao hiki ni mambo makubwa mawili. La kwanza, mtakumbuka wengi wenu mmechaguliwa katika uchaguzi mkuu ndani ya chama mwaka 2017, na mjue mwaka 2022, mwaka mmoja uliobaki, itabidi murudi kwa waliowachagua kusema mmefanya nini na kutetea nafasi zenu kwa wale ambao mtakuwa bado mna sifa. Sasa nimewaiteni sisi secretariat na nyie tujipange kuandaa taarifa ya kazi tuliyoifanya kwa miaka mitano itakayoisha 2022, ili ama tuendelee kuwania nafasi hizo au kukabidhi kwa uongozi utakaofuata kazi tulizozifanya. Sisi ni watu wa kuwajibika. Miaka mitano chama kiliweka malengo manne, malengo makubwa manne, na malengo hayo yako katika hotuba ya mwenyekiti wetu wa chama katika mkutano mkuu wa 9. Kwa hiyo mwaka 2022 tutalazimika kutoa taarifa ya kazi tuliyofanya. Sasa lazima tujipange kuandaa hiyo taarifa. Lazima tujipange kuandaa huo uchaguzi. Uchaguzi wa chama ni mzito zaidi na ni mkubwa zaidi na una umuhimu mkubwa zaidi kama ulivyo uchaguzi wa nchi. Kwa hiyo ni back to back kwa msemo wa Polepole. Hakuna kulala. Tumetoka katika maandalizi ya uchaguzi mkuu, tumeshinda kwa kishindo. Sasa tujipange kuandaa uchaguzi bora ndani ya chama na jumuiya zake ifikapo 2022, mwaka mmoja na nusu kutoka leo. Kwa nimewaiteni kuwakumbusha, mie nimeteuliwa baada ya uchaguzi, lakini majukumu nimeyakuta mezani. Secretariat inawajibika kufuatilia na kuratibu shughuli zote za chama ndani ya miaka mitano kati ya mwaka 2017 na 2022, tuweze kuwaeleza Watanzania na wanachama tumefanya nini kulingana na malengo tuliyojiwekea. Na nawakumbusha kwa haraka haraka malengo hayo yaliyowekwa. Kwanza, kuongeza idadi ya wanachama. Kwa ni vizuri tukajiandaa kuwa na takwimu kamili na sahihi juu ya idadi ya wanachama wa CCM na jumuiya zake, ili tuweze kulinganisha tulipochaguliwa mwaka 2017 tulikuwa na idadi ya gani na mwaka 2022 tutakuwa na wanachama wangapi, ili tuweze kusema kwa uhakika na kwa usahihi ongezeko ni kiasi gani.
Chama ni wanachama. CCM sio chama cha wateule. CCM ni chama cha umma. Wingi wa wanachama ndio unakamilisha sifa ya kuwa Chama cha Mapinduzi, chama cha umma. Kama hatuna wanachama, hatuwezi kuendesha chama kwa mujibu wa itikadi yake. Kipimo cha uimara wa chama chetu pamoja na mambo mengine ni kuwa na wanachama wengi, lakini wanachama hai wanaolipa ada zao, wanaoshiriki katika maendeleo ya chama chao ikiwemo uchaguzi, kuchagua na kuchaguliwa, wanaotimiza wajibu wao kwa mujibu wa katiba. Tulikuwa na zoezi la kuandikisha wanachama kwa njia ya kidijitali. Hatujafanya vizuri. Zoezi hili limesuasua na tumekubaliana kuanzia Januari, sekretariat na kamati za utekelezaji za jumuiya ngazi zote, jambo hili tulivalie njuga likamilike kabla ya mwaka 2022 ili tuweze kutoa taarifa kwamba sasa wanachama wetu wote wana kadi za elektroniki. Na hili tunaliweza. Ukiwa na taarifa za uhakika kuhusu idadi ya wanachama na sifa zao za umri, jinsia, uzoefu, uhai wao, unaweza kupanga vizuri mipango ya kuimarisha chama na kwa uhakika. Tunahitaji jumuiya zote muongeze idadi ya wanachama, na ile kadi ya kielektroniki moja iweze kusema wanachama wako. Huhitaji kuwa na kadi zaidi ya moja. Kadi moja inaweza ikasema wanachama wako wa chama na pia ikaweza kuwa na taarifa za wanachama wako wa jumuiya. Hili ni lengo kubwa tulilojiwekea mwaka 2017, na mwenyekiti wetu mnamjua, atahitaji tutoe taarifa juu ya jambo hili muhimu sana. Sasa wanachama wakisha hakikiwa na wapya wakasajiliwa, ni vizuri pia tukajua wanachama wao uko katika matawi gani, uko katika mashina gani, kwa sababu uimara wa chama chetu pia unategemea uimara wa mashina yetu na matawi yetu, kwa sababu hizo ndio ngazi hasa zinazosimamia wanachama kwa kazi za kila siku. Kwenye kata hakuna wanachama, kwenye wilaya hakuna wanachama, kwenye mkoa hakuna wanachama, kwenye taifa hakuna wanachama. Wanachama wako mashinani na matawini, na ndio maana tuliasisi mkakati wa kukomaza demokrasia mashinani na matawini, na nimpongeze naibu katibu mkuu ndugu Mpogolo kwa kusimamia hili. Lakini mimi sijaridhika. Kutumia hadhira hii nikukumbushe tena uongeze kasi. Tumeanza vizuri, lakini bado yako ya kufanya kwenye eneo hili. Mnajua ushindi tulioupata ni ushindi halali uliotokana na kazi ya mabalozi wa Chama cha Mapinduzi. Kwa kama watu wanatafuta mchawi, kilichowapiga si wizi, wakaulize ndumba za mabalozi wetu. Walijipanga kama nyuki na hawakujali kwamba tunashindana na mamluki, hawakujali kwamba tunashindana na vyama dhaifu, hawakujali kwamba tunashindana na vyama vilivyofilisika kisiasa, havina hoja wala itikadi wala sera. Hawakujali kwamba tunashindana na vyama vilivyogawanyika. Wao walisema yeyote aliyeingia uwanjani ni halali yetu.
Nitumie pia jukwaa hili kuwapongeza mabalozi wote nchi nzima, na pongezi hizi ni za kamati kuu. Mimi nawasilisha. Kamati kuu imeielekeza secretariat kuhakikisha kwamba mabalozi wa Chama cha Mapinduzi wanaenziwa, wanaheshimiwa na wanasikilizwa. Kazi walioifanya ni kazi iliyotukuka. Kwa tulipokuwa tunasema tunawasha mitambo, tulikuwa tunamaanisha tuna mabalozi 250,000 nchi nzima, na wao watafanya kazi ya kutafuta kura masaa 24, na kazi hiyo wameifanya. Kwa hiyo hatuna mitambo sisi ya kuiba kura kama wanavyobishana Marekani. Mitambo yetu sehemu kubwa inasimamiwa na mabalozi ambao ni wenye viti wa mashina. Lakini kwa mwaka huu ushindi wetu mkubwa umetokana na kazi kubwa iliyofanywa na jumuiya zetu zote tatu. Kazi ya mabalozi imepokelewa vizuri sana na jumuiya za Chama cha Mapinduzi. Umoja wa Vijana umefanya kazi kubwa, na mlikuwa na mtihani mkubwa, kwa sababu tulikuwa tunashindana na watu waliodhamiria kuvunja misingi ya umoja wa taifa letu, watu wenye dharau na mabingwa wa matusi. Matusi mengine yanakera. Na mimi namshukuru Mungu, yule mtaalamu wa matusi aliingia hapa salama, akatukana akiwa salama, na ameondoka salama baada ya kukamilisha kazi yake. Hii ni kazi ya wana CCM, lakini ni kazi ya Mungu, kwa sababu ulikuwa ni mtihani. Mtu kuzunguka nchi nzima anamtukana kiongozi mkubwa wa nchi, kamanda wa vijana wa CCM, amiri jeshi mkuu na mwenyekiti wa chama chenye wanachama mamilioni, akazunguka anatukana. Tena muda wa mchana ukawa hamtoshi, akaamua kujiongezea muda wa kutukana mpaka usiku, kinyume cha sheria, na bado amebaki salama. Nadhani hata mbu walimuogopa. Ameingia hapa na ajenda ya kutukana, akatafuta wadhamini kabla ya muda, akaanza kampeni kabla ya muda, akazunguka kwa kutukana, akatumia vizuri siku 60 za kampeni, akatukana, matokeo yakatoka, akaita wanahabari, akatukana, akapanda ndege, akafika huko huko Ulaya, bado anaendelea kutukana na yuko salama. Mmoja wa vijana umekuwa na uvumilivu wa hali ya juu sana. Endelea hivyo. Adui wa nchi yetu hasa sasa hivi ni mamluki wa kisiasa, mercenary, na ni hatari kwa vyama kufuga mamluki, iwe CCM au vyama vingine. Ni hatari kwa taifa letu. Vijana, wachunguzeni wana CCM ili kubaini miongoni mwenu hakuna mamluki. Na kinachonisikitisha zaidi, vijana baadhi yao wanashabikia mamluki, wanawatukuza, wanawasifu. Kwa hiyo tuongeze idadi ya wanachama, lakini idadi ya wanachama bora, sio bora idadi ya wanachama. Wanachama ambao ni watiifu kwa taifa lao, wanachama ambao hawawezi kwa matamshi yao kuchafua nchi yao.
Vijana mna kazi kubwa, ongezeni idadi ya wanachama, lakini pia imarisha uelewa wa vijana ili waelewe vizuri misingi ya taifa hili, falsafa na itikadi ya CCM. CCM hoye! Akina mama walifanya kazi kubwa, na mwaka huu akina mama kuna jambo hamjalisema. Tumepoteza mbunge sisi, ndugu Kesi kashindwa na mwanamke, na kumshinda Kesi ujue umefanya kazi ya ziada. Kule Mtwara tumepoteza mwanamke mzito sana, kagaragazwa na mwanamke mwenzie. Iringa tumemshinda mchungaji na mwanamke shoka wa CCM. Mbeya tumemshinda Sugu na mwanamke shoka wa CCM. Kwa hiyo pamoja na kushangilia ushindi, tujue pia kwamba akina mama lazima wapelekwe maeneo korofi kujaribu kurejesha, kukomboa majimbo. Mama Kabaka, nakupongeza sana. Najua ulifanya semina kadhaa na akina mama, ukawapa moyo, idadi yao ya kugombea ikaongezeka, tukapata akina mama 24 bora, kati yao 23 wote wameshinda, na tukampoteza mama mmoja aliyeshindwa na mama mwenzie. Kwa hiyo vyama vya upinzani vimeona faida ya kusimamisha akina mama, na kwa bara vyama vya upinzani vingeshinda kama akina mama wangekuwa wana vyama ambavyo vinafanya kazi ya siasa. Kwa hiyo akina mama wengi wamejitokeza vyama vya upinzani na wametupa kazi kubwa. Mimi mpaka jimboni kwangu mimi ilibidi nifanye kazi ya ziada kumnusuru Rweikiza. Alikuwa anaondoka Kyela kule, tumefanya kazi ya ziada kumshinda mwanamama pale. Bahati mbaya vyama hivi havina uwezo wa kuwaunga mkono akina mama na havina sifa na havichaguliki. Kwa hiyo wakina mama mashoka walioko upinzani, karibuni CCM, milango iko wazi. Mama Kabaka, na kuomba uendelee na kampeni yako ya kuongeza idadi ya akina mama kwenye vyombo vya uongozi ndani ya dola na ndani ya chama Zanzibar na kwenye muungano. Akina mama wengi ndio wamehudhuria mikutano yetu mingi ya uchaguzi, ya kampeni, na vijana ndio wametutafutia kura za wakina mama wenzao na za vijana. Sasa nasikia kuna minong'ono na mijadala kuhusu nguvu ya akina mama. Mwaka huu tumeona bayana nguvu ya akina mama katika nchi hii, iwe ndani ya upinzani, iwe ndani ya CCM. Mimi mwenyewe nilifanya juhudi binafsi kushirikiana na Mama Kabaka kuwapa moyo akina mama waende kugombea. Nitaendelea kufanya kazi hiyo.
Mitambo umekabidhiwa.
Na siku moja hapa mwenyekiti wetu amechukua fomu ya kuteuliwa. Niliposema kwamba mitambo nimekabidhi hizi jumuiya, hawakunielewa. Wangeelewa wangejipanga na pengine wangeambulia chochote, lakini sikio la kufa halisikii dawa. Tumewachapa, lakini Mitambo mpaka Pemba. Kwa hiyo lengo letu kubwa la kuongeza wanachama ni kutaka kuongeza nguvu na uwezo wa chama chetu. Na kazi hii ya kuongeza idadi ya wanachama ni kazi yenu jumuiya za CCM. Tusaidieni. Tunataka kuimarisha mifumo yetu ya TEHAMA, tuwe na kituo cha kisasa kikubwa Zanzibar, tumeshakianzisha, tunataka kukiimarisha zaidi. Tunataka kuwa na kituo kikubwa ndani ya umoja wa vijana yenyewe. Tunataka kuwa na kituo cha mkoa wa Dodoma, mkoa wa Arusha, mkoa wa Iringa na Mwanza kwa kuanzia. Na nishatoa maelekezo kwa ndugu Polepole aanze mara moja kazi hiyo, kuhakikisha kwamba mifumo hii ya TEHAMA inatusaidia sana katika kusajili wanachama wapya na kukusanya taarifa na kufanya kazi ya uenezi kwa njia za kisasa, na turahisishe mifumo ya kuwapata wanachama na hasa vijana. Kwa hiyo matarajio yangu baada ya miaka mitano, mwaka 2022, tutakuwa na jambo la kueleza tumefanya nini kwa miaka mitano ya uongozi wetu. Jambo la pili ni kujitegemea kiuchumi. Hili nalo ni jukumu tulilopewa na mkutano mkuu, na ni ahadi aliyoitoa mwenyekiti wetu katika mkutano mkuu wa mwaka 2017. Na huyu mwenyekiti wetu hapendi kuahidi maneno, anataka kuahidi na kutenda. Kwa hiyo kuanzia sasa tuanze kujitathmini, tumeimarikaje kiuchumi? Ni maeneo yapi tuna uwezo wa kujitegemea? Ni upeo kiasi gani tumeupanua wa kujitegemea kiuchumi kama chama? Kupitia kwenu naomba kusema mwaka huu kwa kiwango kikubwa tumeendesha shughuli za uchaguzi kwa kujitegemea. Sasa kujitegemea kuna makali yake. Kuna watu wengine wanaitafsiri tofauti kidogo. Mwaka huu vipi, uchaguzi gani usio na t-shirt za kugawa? Ndio kujitegemea kwenyewe, kwa sababu kupanga ni kuchagua. Ukiwa na uwezo mkubwa wa kifedha utanunua t-shirt na utasambaza bure. Lakini kama uwezo wako ni mdogo, utaelekeza kidogo ulichonacho kwenye maeneo mengine muhimu sana. Kwa sio kwamba tumefuta kugawa, kununua t-shirt na kuzigawa, lakini tumeelekeza rasilimali zetu kidogo kwenye maeneo ya msingi. Kadri tutakavyokuwa tunajiimarisha, tutafika huko. Vipi, mbona mabango tulikuwa tunachangia? Kujitegemea ni kujitawala. Hawezi akasimama mtu popote akasema chama hiki nimekisaidia shilingi fulani, na kama nisingewapa shilingi hizi wasingeendesha uchaguzi. Hayupo hata mmoja. Hata wale waliojitolea kutuchangia, sikukutana nao uso kwa uso, nilikuwa nawapa control number. Kwa walikuwa wanazungumza na control number. Chama hakiwezi kikaongoza serikali wakati huo kinaombaomba. Mliviona vyama wakati wa kampeni vina bakuli ya pesa, na wapiga kura wakawa wanasema hawa watu wamejiandaa kweli, hawa wanatafuta kura au wanatafuta pesa. Huu ulikuwa ni mkakati wa kushindwa. Leo tumemaliza uchaguzi, lazima tuanze kujipanga kwa uchaguzi wa 2025. Haiwezekani wakati wa uchaguzi huko kwenye kampeni ni mgombea, uwe ni wa udiwani, uwe ni wa ubunge, uwe ni wa uwakilishi, uwe ni wa urais, unaomba kwa wapiga kura. Sasa wakupe nini? Pesa au kura? Sasa wakaamua kuwanyima vyote. Pesa hawakupata, kura hawakupata.
Wengine wanasema kampeni za mwaka huu zilikuwa za kimaskini. Zilikuwa za kujitegemea. Na eneo kubwa sana lililotufanya tutumie kiasi kidogo cha pesa ni moyo wa kujitolea. Nimejitolea kweli kweli. Mabalozi wetu wamejitolea kweli kweli. Na kwa ukubwa wa chama chetu utatoa wapi kiasi cha kutosha kuwalipa posho viongozi wote wa chama hiki? Huwezi. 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 Lakini tunaendelea vizuri. Jumuiya zetu zote zimeshahamia hapa Dodoma. Jumuiya ya wazazi ndio bado inakamilisha, inaenda taratibu kwa changamoto ya kipesa. Lakini lazima tutafute pesa kuhakikisha kwamba tunaendesha chama chetu kiuchumi kwa njia ya kujitegemea. Na kupitia kwenu nizipongeze serikali za Mapinduzi Zanzibar na ya Muungano kwa kutumia pesa za ndani kugharamia uchaguzi. Hiyo nayo ni hatua kubwa ya kujitawala. Kwa hiyo chama kimejiendesha chenyewe na serikali zimeendesha uchaguzi kwa pesa za ndani. Hiyo nayo inatuchongea. Ukishatangaza kwamba wewe unajitegemea, umetangaza vita kwa wale ambao wanataka kukutawala kwa pesa zao na misaada yao. Na hata chama tegemezi kitatawaliwa tu na wanacho na wanaokiendesha kifedha. Sasa wewe unakuwa na kamati kuu ya chama inagharamiwa na watu wa nje. Hicho ni chama? Hicho ni chama? Sisi posho zetu ndogo, lakini zinatokana na mapato yetu ya ndani. Unakuwa na kiongozi wa chama anakaa nje, anakula, analala, anasomesha kwa kufadhiliwa. Huyu anayemfadhili atalipwaje? Kujitegemea ni kujitawala. Kujitegemea ni heshima. Kujitegemea ni uhuru. Hili nalo itabidi tulieleze tukiwa kwenye kikao cha kutoa taarifa, tumefanya nini kujitegemea kiuchumi. Najua iko miradi ambayo ina matatizo tangu tume ya uhakiki mali, iko mikataba bado hatujakamilisha utaratibu wa kuirejea. Kwa hiyo kamati za utekelezaji, fuatilieni kupitia sekretarieti zenu maeneo yote ambayo ni viporo ili tuyakamilishe. Na baraza la wadhamini liko tayari kukamilisha kazi hiyo. Iko mikoa ambayo inafanya vizuri katika eneo hilo, na sasa wameweza kujiendesha na kulipa mishahara, wamekarabati majengo yao, wanaanza sasa kutafuta vitendea kazi. Mkoa wa Arusha kwa mfano, wamepitisha kununua gari jipya la kisasa kwa pesa zao. Tunataka mifano ya aina hiyo. Mkoa wa Pwani wanajenga ofisi ya kisasa na ukumbi. Mkoa wa Manyara wanajenga ofisi ya kisasa na ukumbi, na mikoa mingine. Kwa hiyo niwaombe tukamilishe ile mikakati ya kujitegemea kiuchumi, na kupitia kwenu nimpongeze sana Dr. Hawasi, katibu wetu wa uchumi na fedha, kwa kusimamia vizuri ruzuku ya chama chetu na mapato ya chama chetu.
ndani ya chama na jumuiya zake. Naomba mumpe ushirikiano wa kutosha. Jambo la tatu, tuliahidi kwamba tutakifanya Chama cha Mapinduzi kuwa kiungo baina ya serikali na wananchi. Kwa hiyo Polepole ameingia bungeni, moja ya kazi yako kubwa ni kulifanya Bunge la Jamhuri ya Muungano kwa mchango wako na wenzako kuwa kiungo na wananchi, kwa sababu bunge hili wengi wetu, wengi wa wabunge na wawakilishi watakuwa wana CCM. Sasa wako watu wengine wanasema kwamba sasa CCM imetawala mabunge haya yote mawili, itakuwaje? Mfumo wa vyama vingi umekufa. Mfumo wa vyama vingi haufi wala haukomai kwa idadi ya wawakilishi kwenye vyombo vya uwakilishi. Unaweza ukawa na wabunge wengi wa upinzani lakini wasiwe na tija. Tulikuwa na wabunge wengi wa upinzani katika bunge la 11 kuliko wakati wowote, lakini kwa miaka yote mitano hawakuwahi kupiga kura ya bajeti ya serikali. Ndio maana walidiriki kusema hakuna maendeleo yoyote. Barabara sio maendeleo, ndege sio maendeleo, meli sio maendeleo, shule sio maendeleo, vituo vya afya sio maendeleo, kwa sababu hawakuwa na uchungu, hawakushiriki kufanya kazi ya uwakilishi ya kupitisha bajeti ya serikali. Wakati wa corona ulikuwa ni wakati wa vita, wote wakakimbia, na wakati huo hawakukimbia nchi. Wakati nchi wakati huo ilikuwa sio salama, wakabaki hapa hapa, wakala kuku kwa mrija, kwa mshahara wa bunge na wa serikali, ili nchi isitawalike, ili uchaguzi usifanyike. Kwa hiyo tija ya uwakilishi ndio muhimu zaidi kuliko idadi. Yawezekana tukawa na wabunge wawakilishi wa upinzani wachache wakawa na tija kuliko wengi. Ndio maana nawahimiza wenzangu wanaozuia wabunge walioapishwa wasifanye hivyo. Kusimamia haki hakuna mwanaume wala mwanamke. Haki ni haki. Uwakilishi bora ni uwakilishi tu bila kujali jinsia ya mwakilishi. Mimi nina matarajio makubwa. Wabunge wachache waliopatikana ndani ya Bunge la Jamhuri kutoka upinzani wanaweza wakawa na tija kubwa kuliko wabunge wengi wa upinzani. Lakini pia wabunge wengi wa CCM wanaweza wasiwe na tija hata kama ni wengi. Kwa hiyo niwaombe wabunge wote wa CCM na wawakilishi wote wa CCM na madiwani wote wa CCM watimize jukumu lao la kuwakilisha wananchi ndani ya bunge, ili vyombo hivyo viwe kiungo baina ya taasisi hizo na wananchi. Na katika hili Mama Kabaka, natarajia kero za akina mama zishughulikiwe vizuri zaidi katika bunge hili kuliko wakati wowote, kwa sababu ni bunge lenye wanawake wengi kuliko wakati wowote wa historia ya nchi yetu. Na mimi nashauri pengine upate muda wa kukutana nao, muwe na mkataba, muwe na makubaliano juu ya watakachokifanya bungeni na nje ya bunge kwa miaka 5 kitakacholeta tofauti katika hali za wakina mama na watoto. Kwa hiyo idadi si hoja. Hoja ni kazi inayofanywa.
Lakini idadi ni nguvu, wingi ni nguvu. Mjipange, mgawane majukumu. Ziko shida nyingi sana katika nchi zinazowahusu akina mama. Akina mama wanadhalilishwa, wanadhulumiwa, wanadharauliwa, wananyonywa. Unyonyaji wa kiuchumi na wa kijamii. Jipange kukomesha unyonyaji huo dhidi ya wanawake, dhuluma dhidi ya wanawake, jipange kuzipunguza au kuzikomesha. Kama hataweza kufanya kazi kubwa ya kupunguza madhila na shida za wanawake katika bunge hili, hata hoja ya kuwashirikisha wanawake katika vyombo vya maamuzi itakosa nguvu. Tunataka tuseme mwaka 2022 tumefanyaje kuhakikisha kwamba vyombo vyote na taasisi zote za serikali zimekuwa karibu na chama na wananchi kupitia uongozi wa chama. Chama ni kiungo. Ndio maana baba wa taifa alisema bila CCM madhubuti nchi yetu itayumba. Mimi nikiangalia kwenye television katika uongozi wa miaka 5 wa Dr. John Pombe Magufuli, watu wengi wanaotokea na mabango, wanaopiga vilio kutaka kusikilizwa na rais, wengi ni akina mama. Tupunguze vilio vya akina mama, tuwe karibu nao ili muwaunganishe na rais ambaye ni mwenyekiti wetu. Kamati za utekelezaji, wajumbe wake wawe karibu na umma. Mjishushe, waneki kuwa karibu na umma, kwa sababu uongozi ndani ya chama ni kiungo kati ya serikali na wananchi, na ndiyo maana ya kuongoza. Huu ushindi wa kishindo hauna maana kama serikali na taasisi zake haziko karibu na wananchi kupitia CCM. Kwenye ilani humu kuna maelekezo kwamba ofisi zote za chama zitenge siku maalum kila wiki ya kupokea kero na kusikiliza kero za wananchi. Wenye viti wa jumuiya, simamieni hilo. Ofisi za UWT ziko nchi nzima. Kila ilipo ofisi ya chama kuna ofisi ya UWT. Kila ilipo ofisi ya chama kuna ofisi ya vijana. Kila ilipo ofisi ya chama kuna ofisi ya wazazi. Hizo kamati za utekelezaji za ngazi zote zichukue jukumu hilo, kushuka chini. Ukifika msimu wa pamba unasikia vilio, kuna akina mama au wananchi wameuza lakini hawajapata pesa zao na mazao yamechukuliwa. Msimu wa soko la kahawa hivyo hivyo, msimu wa korosho hivyo hivyo, na chama tupo. Wafugaji wanafukuzwa kama digidigi katika maeneo yao ya kufuga. Mahusiano ya wakulima na wafugaji yanaharibika. Mama ntilie wanabughudhiwa hata baada ya kupewa vitambulisho vya ujasiriamali, wakati hawa ndio wametupigia kura. Mpaka maagizo yanatoka kwa mwenyekiti na rais kulinda haki za wanyonge, wakati sote wanachama na viongozi ndiyo kazi yetu sisi kuwa kiungo kati ya serikali na wananchi. Na hili ndio limetupa kura nyingi.
Washangaa watu wanaosema tumeiba. Hakutukanaye hakuchagulii tusi. Tumefanya kazi, na tukipoza hii kazi, kushindwa inawezekana. CCM inaweza ikashindwa. Ushindi huu sio permanent, sio guaranteed. Tukipoteza nafasi hii ya chama hiki kuwa kiungo baina ya serikali na wananchi, hawatatupigia kura. Kwa hiyo tupunguze mbwembwe za kuvaa grini. Grini ni utambulisho, sio kazi. Unanijua mimi? Mimi mneki. Unijui? Mimi mneki. Unijui mimi? Mimi mjumbe wa Central Committee. Wewe unijui? Wewe DC unijui mimi? Akujue kwa kusimamia serikali. Lazima tuwe wakali, kwa sababu serikali haitafuti kura. Wanaotafuta kura ni sisi. Tusiwe na urafiki na watu wanaotuharibia kazi. Ukali dhidi ya maovu unalipa. Ukali dhidi ya wala rushwa unalipa. Lazima chama hiki kikiwa madarakani, wala rushwa wawe matumbo joto. Hatuwezi tukawa kiungo kati ya serikali na wananchi wakati miongoni mwetu ni wala rushwa. Haiwezekani. Hatuwezi tukawa kiungo baina ya serikali na wananchi wakati miongoni mwetu ni waporaji wa ardhi za wananchi. Haiwezekani. Kwa hiyo niwaombeni kamati za utekelezaji na viongozi wote wa chama tukumbuke ahadi hii ambayo mwenyekiti kwa niaba yetu aliitoa katika mkutano wa 9 wa mwaka 2017, na tuna wajibu wa kueleza tumefanyaje katika hili, na tujiulize wakati wote, kweli sisi tumekuwa kiungo kati ya serikali na wananchi? Inakuwa rahisi mwananchi wa kawaida kupiga simu kwa katibu mkuu na kuzungumza naye kuliko mwananchi kumpigia mtendaji wa kata, DC na RC. Lazima tutengeneze mazingira ya wananchi kuiamini serikali na kuwa karibu na serikali, lakini pia tutengeneze mazingira kwamba serikali iwajibike kwa umma, kwa sababu sisi tunawajibika kwa umma, na njia moja ya kuwajibika kwa umma ni kupitia uchaguzi. Na ushindi wetu ni kipimo kwamba katika eneo la uwajibikaji wananchi wameridhika. Jambo la mwisho, tuliahidi kwamba viongozi na wanachama watakuwa waadilifu, na hasa viongozi watakuwa mfano wa kuigwa na wanachama na wananchi. Haya ninayoyasema yote na mengine ambayo sitapata muda wa kuyasema yako ndani ya sura ya 10 ya ilani yetu ya uchaguzi. Na hapa sijagusa yale tuliyoahidi kiserikali. Nimetaka niguse haya manne kwa sababu ndio yanayotuhusu moja kwa moja na ndio ambayo tutakayoamua sisi wenyewe kwenda kuyatolea taarifa katika mkutano mkuu wakati tunatoa taarifa ya utekelezaji wa ahadi zetu kama viongozi wa chama na jumuiya baada ya miaka 5. Mwisho kabisa, hili la uadilifu sitaki kulisema sana kwa sababu ni sharti la kila mwanachama, na uadilifu ni dhana pana. Hata unyenyekevu ni sehemu ya uadilifu, na tunayo mifano ya viongozi walioasisi chama hiki. Kwa hiyo hatupati tabu sisi kuwa na mfano. Hata nyie vijana hamkosi mifano ya uadilifu.
Soma maisha ya Mzee Nyerere, utapata maana ya uadilifu. Na bahati nzuri sasa hivi vitabu vimeanza kuandikwa kuhusu maisha yake. Someni vijana, someni wana CCM, mjue maisha ya Mwalimu Nyerere toka utotoni mpaka anakufa. Eneo la uadilifu huhitaji kuhubiriwa. Mzee Mwinyi ameandika kitabu kikizinduliwa, kisomeni. Viko vitabu kuhusu maisha ya Mzee Kawawa, maisha ya Mzee Karume, Thabiti Kombo, Bibi Titi. Someni historia na maisha ya Sokoine. Nisema sana mie, ndio maana nasema someni historia za akina Cabral, maisha yao, akina Che Guevara, akina Allende, akina Nkrumah, akina Mugabe. Afrika haijaishiwa utajiri wa viongozi jasiri na waadilifu. Na Afrika sasa hivi inatafutwa kama binti mwenye bikira. Inatafutwa. Vijana, bara lenu linatafutwa, lina kila kitu. Ndio maana rais wetu anasema Afrika ni tajiri, Tanzania ni tajiri. Huu utajiri wa historia, utajiri wa rasilimali, utajiri wa watu wenye ukarimu, wachapakazi, tusipokuwa makini tukapata viongozi jasiri na waadilifu, tutarejea kwenye utumwa. Kwa eneo hili la uadilifu na ujasiri na uzalendo na utaifa ni eneo gumu sana, lakini wana CCM na viongozi wake tunatakiwa kuwa mfano wa wengine katika eneo hili. Sasa sitaki kusema kwamba mifano yetu ni hao waliokufa tu. Tulichoahidi ni kwamba sisi tuliopewa dhamana tuwe mfano tukiwa hai. Kwa nilikuwa naongeza mifano ya waliokufa, lakini na sisi tulio hai pia tujitahidi kufanya mambo ambayo tunakuwa mfano wa wengine. Na hili tumeliahidi kama lengo la uongozi unaomaliza muda wake ndani ya chama mwaka 2022. Kwa ufupi niliyokuwa nayasema mambo matatu. La kwanza, tufanye tathmini ya uchaguzi wetu ili mafunzo haya yatuimarishe zaidi, ubunifu tulioupata tuimarishe zaidi, changamoto na makosa yaliyotokea tuyasahihishe. Pili, tuwe na mpango wa utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi, hasa sura ya 10 ya ilani yetu ndani ya jumuiya zetu na kichama ngazi zote, ili tusiwe watu wa kutangatanga tu, tunakwenda kama upepo. Hata ziara tunazozipanga lazima ziwe na mpangilio, nadhani tutakuja kuizungumza hiyo baadaye, ili ziwe na tija na tuwe na mpango unaopimika. Ndugu Polepole alikuwa ananiambia, nilisikia, wala hajaniambia, alikuwa anazungumza dunia nzima inamsikia, kwamba ni siku elfu ngapi tangu tarehe 28 rais amewapa
1825.
1825. Sasa tumesha saga ngapi? Za kutosha tu. Nadhani tunaelekea mwezi mzima tangu rais ameapa. Ifikapo tarehe 5 Desemba ambayo ni kesho kutwa, tutakuwa tumechapa mwezi mzima.
Tangu amekula kiapo. Tujitathmini, siku 30 baada ya kiapo tumefanya nini? Siku 100 baada ya kiapo tumefanya nini? Siku 100, 200, 300, 1000 mpaka 1800 tumefanya nini? Hatuna muda wa kupoteza, lazima tuwe na mpango. Jambo la pili. Jambo la tatu, tujiandae na chaguzi ndani ya chama, hasa uchaguzi mkuu wa chama na chaguzi za aina nyingine. Kule Zanzibar kumeshatokea nafasi wazi ya uwakilishi Pemba huko. Uchaguzi huo unakuja. Bara huku ziko kata kadhaa hazikukamilisha uchaguzi. Uchaguzi huo unakuja. Tutakuwa na uchaguzi katika bunge la Afrika Mashariki. Tutakuwa na uchaguzi ndani ya chama. Tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa 2020 na ngapi? Na 4. Halafu baadaye itakuwa na uchaguzi wa 2025. Kwa hiyo chama kujiandaa kwa uchaguzi ni moja ya mikakati ya kukiimarisha, mikakati endelevu. Hatuwezi tukakaa tu sasa hivi na tunajua tunahitaji kuwa na wabunge wa Afrika Mashariki, halafu tusijipange. Tunasubiri tu katibu mkuu anatoa ratiba tu, halafu utitiri wa wanachama unaomba nafasi labda ni 7, 8, 9, wanakuja watu 400, 500. Lazima tujipange. Na siku hizi bwana, ukishatoa fomu tu inachangamkiwa. Ukishatoa fomu, cheo chochote kina wagombea zaidi ya 100. Chochote. Hiyo ina maana gani? Lazima tujipange, kwa sababu hatimaye chama hiki kitaendelea kutoa uongozi wa taifa letu. Baada ya kusema hayo, nitamke kwamba nimefungua semina hii na niwaombe muwe huru na wawazi kwa siku mbili, na mimi kama sitakuwa na dharura yoyote ambayo ni nje ya uwezo wangu, nitakuwepo muda wote tuzungumze. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
CCM chama we! Chama hicho! Chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tukijenge chama we! Chama hicho! Chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Wajumbe chama we! Chama hicho!
Chama chama chama
CCM oye!
Oye! CCM oye! Ndugu mwenyekiti wa kikao hiki, katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi na ndugu wajumbe wa kikao hiki, mara baada ya kupata hotuba hii nzito kabisa iliyojaa na kusheheni kila aina ya hekima, ni heshima yangu sasa, kabla hatujaenda kuanza kupokea mada, basi nichukue nafasi hii kumkaribisha mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake Tanzania na mjumbe wa kamati kuu aweze kufika hapa kutoa neno la shukurani kwa nasaha hizi nzito, na mara baada ya hapo basi tutaendelea na mada. Karibu sana.
CCM oye! Ndugu Katibu Mkuu, mgeni wetu rasmi katika ufunguzi wa semina hii, ndugu makatibu wetu, manaibu makatibu kutoka bara na Zanzibar, waheshimiwa wajumbe wa mkutano huu, mabibi na mabwana, habarini za asubuhi.
Nimeshtuliwa kwa ajili ya kuja kusimama hapa, lakini haina neno, kwa sababu wote tumesikia aliyozungumza katibu mkuu katika muda mchache uliopita. Lazima tukubali kwamba huyu ni mwalimu, sio lecturer. Kuna tofauti kati ya mwalimu na lecturer. Kwa hiyo naomba nichukue nafasi hii, ndugu katibu mkuu, kwa niaba ya wajumbe wa mkutano huu au semina hii, kwanza kukushukuru sana kwa ukubali kwako kuja kutufungulia semina asubuhi hii, na niseme hii ni zaidi ya semina, haya ni mafunzo, mafunzo yanayotuandaa katika kutenda kazi iliyoko mbele yetu kwa kipindi hiki kuelekea 2022 ambapo tuna kazi kubwa, lakini pia kuelekea 2025. Na yote uliyoyasema, sisi ndani ya chama na ndani ya jumuiya zetu tunakubali kabisa kwamba tuna wajibu mkubwa na hatuwezi kubweteka kwa ushindi huu tulioupata, kwa sababu ushindi huu kama ulivyosema iwe ni chachu ya kutukumbusha kwamba tunapaswa kutumia neno la Kiingereza ku maintain na kuongezea zaidi katika chaguzi zinazokuja kama tukiwa na maandalizi mazuri. Jumuiya zote umetupatia majukumu. Jumuiya yangu ya UWT ambayo kwa kipindi hiki imesheheni wawakilishi ndani ya bunge letu, tuna kazi kubwa zaidi. Kama ulivyosema, hata vijana wanawake waliomo bado ni wanawake. Tumejipanga katika kamati yetu ya utekelezaji juzi, kama vile ulikuwepo, tulikumbushana na wenzetu ambao wanatuwakilisha mle, ambao tumesema katika kamati yetu ya utekelezaji wataendelea kuwa wabunge na kuwa wajumbe wa kamati ya utekelezaji hadi hapo 2022, ili waendelee kuwa kiungo ndani ya taasisi ile pamoja na jumuiya yetu. Lakini ni kuahidi tutashirikiana jumuiya zote, kwa sababu sisi wenye viti, makatibu wetu wa jumuiya na sekretarieti zetu pamoja na kamati za utekelezaji za jumuiya, tuko pamoja katika kuhakikisha kwamba sisi ni kitu kimoja, ni viungo vya Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo lazima tufanye kazi pamoja kuhakikisha hayo uliyotuasa leo ambayo yako kwenye ilani, lakini ambayo tuliahidiwa pia, tuliahidi mwaka 2017 tunayatimiza kwa uhakika, kwa ukweli, kwa uharaka na kama inavyotarajiwa na Watanzania wote. Kwa hayo machache, kwa kuwa mimi ni mwalimu tena nisianze kuongea zaidi kwa sababu kwanza sina lesson plan, lakini nikushukuru sana. Nikushukuru sana mwalimu, nikushukuru sana katibu mkuu kwa ulezi unaotupatia ndani ya chama na ndani ya jumuiya, na sisi tunaahidi kutimiza wajibu wetu ili tutakapokuwa tunatoa hiyo taarifa ya mwisho tuonekane kwa kweli tumetenda kazi. Asanteni sana, asante sana kwa kuja. Ukiwa na nafasi karibu sana wakati wa mada. Nimeona mada ni nzuri, ukiweza karibu sana. CCM oye! Asanteni sana. Samahani, samahani, ananikumbusha pole pole. Naomba nikupongeze kwa niaba ya jumuiya zetu kwa nafasi uliyoipata. Tumeiona asubuhi kwenye mitandao, tulikuwa bado hatujaambiwa kwa uhakika, lakini naomba tukupongeze sana, unastahili na tuna hakika utatuwakilisha vizuri ndani ya bunge. Asante sana.
CCM oye! Baada ya kupata vote of thanks, sasa nime
Habari zilizofikia hivi punde ni kwamba wale walotuletea ile wamerudi tena, sasa hivi wamekuja na kitu kipya. Macho yako hajakosea hapa. Mtaani kumewaka moto, kifupi kimenuka. Unaambiwa.
Habari za saa,
Jiji letu.
Hapa na pale.
Habari saa 2 na saa 5 usiku. Habari hizo zote unazipata mubashara kupitia Facebook
At ITV Tanzania ITV Tanzania.
na YouTube. Zote ni kiganjani mwako, kompyuta na kompyuta mpakato.
ITV Daima, Super Brand Afrika Mashariki.
Msimu mwingine tena wa ofa kabambe ndani ya ITV, Radio 1, Capital Television pamoja na Capital Radio. Fursa ya kipekee kuwafikia wateja wengi zaidi. Pata matangazo manne kwenye TV kwa shilingi 500,000, kipindi cha dakika 5 kwa shilingi 200,000, matangazo matano madogo madogo kwa upande wa radio, yani casual advert kwa shilingi 200,000 tu, na brand talk dakika 10 kwa shilingi 200,000. Usikose ofa hii kabambe itakayoanza tarehe mosi Desemba hadi tarehe 31 Januari mwaka 2021. Kwa maelezo zaidi wasiliana na idara ya masoko kwa simu nambari 0767777147 au 0658777147 au 0684302014 na 02227775914 au barua pepe advertise@itv.co.tz. Vigezo na masharti kuzingatiwa. Hii ni Kigoma na hapa ndipo mwisho wa reli ya kati. Na huu ni mugebuka, samaki maarufu na mtamu, na utamu wa samaki huyu unachagizwa na mafuta ya mawese, mafuta yanayotokana na zao la mchikichi. Usipitwe na mfululizo wa vipindi vya Shamba Lulu. ITV kwa kushirikiana na TARI itakupitisha katika zao la mchikichi, kuandaa mbegu, miche shambani kwenyewe, uongezaji wa thamani ya zao hili la mchikichi, moja kwa moja kutoka hapa Kigoma.
Kigoma, ae Kigoma weya, weka tutikite.
ITV inaendelea kusogeza huduma zake karibu nawe ili kutangaza na ITV, Radio 1, Capital TV na Capital Radio. Wasiliana na mawakala wetu wa mikoani.
Moshi Boy Safi Shopping Center, simu namba 0754892535.
Talanta Insurance Agency wako barabara ya Posta, jengo la Fresh Coach. Wasiliana nao kwa namba ya simu 0767428222 au 0677480717.
Arusha, Lihundi Communication, simu nambari 0757200769.
Megatop Agency, wasiliana nao kwa namba ya simu 0754300810 au 0784682268.
Dodoma, Losha Investment wapo karibu na Kisasa Perigina. Wasiliana nao kwa simu namba 0715603376 au 0784950300. City Boys Electronics 0754816000 au 0754773078. Wapo mtaa wa Independence Square, Dodoma.
Mwanza, Mwana Leonard Company Limited, simu nambari 0754963333 na 0753939193.